Sana kwa sababu sasa iko connected na pia ninaweza kupata ma messages ya kwamba niachane na hiyo kesi. So wakati ambapo naambiwa niachane na hiyo kesi, hiyo ndio inanipatia motisha zaidi. So nimetembea tembea nikaweza kuonyeshwa rafiki wa huyu Evans ambaye wamekuwa naye mtaani, wameweza kulelewa naye, na ningependa ya kwamba pia nikaweze kusikia kutoka kwake ni nini ambaye anasema kuhusiana na huyu kijana ambaye anaitwa Evans na anamjua vipi, kwa sababu huyu ndio amelelewa naye, although ni kama alikuwa mkubwa wake, lakini sio mkubwa wake vile. So ndugu yangu, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mutuku.
Unaitwa Mutuku. Oh, na huku ni wapi?
Huku ni Kirui,
Kaunti gani?
kaunti ya Makueni.
Makueni. Oh, sawa sawa. Kwa mimi naitwa Deno na mimi nafanya kazi na afisi moja katika serikali, na kuna huyu kijana ambaye nilitaka kujua kumuhusu anaitwa Evans. Unaweza kuwa unamjua huyu Evans?
Huyu Evans kamkua namjua, alikuwa rafiki yangu, lakini simjui sana. Ni vile leo tunakutana watu wanajuana.
Okay. Si nimeambiwa wewe unamjua hata nini, na mlikuwa na yeye miezi 6 iliyopita mlikuwa na yeye?
Tulikuwa na yeye akikuja huku akaniambia anakuja kuona baba yake.
Kwa miezi 6 zilizopita alikuja kuona baba yake huku Makueni. Alafu na baba yake nimekutana na baba yake pale nyuma, na baba yake akaniambia kwamba hakuwahi fika kwake, hakumuona.
Sasa alikuja tukakutana. Sasa vile tulikutana tukisalimiana, tukaona kama watu wengine wamekuja na gari. Sasa walikuja na gari wakasimama, wakamchukua. Mmoja alikuwa hivi mnono kama askari,
Mtu mnono.
Kama askari. Wakamchukua wakamweka kwa gari na wakaenda. Sasa mimi sikujua penye walienda.
Alikuwa mweupe ama mweusi?
Kama mweupe.
Mweupe. Mtu alikuwa mnono mweupe.
Mnono kama askari.
Si mweusi. Si mweusi. Oh, okay. So walimchukua wakisema nini? Walimchukua wakisema nini sasa?
Sasa walikuja wakasema huyu ndio tulikuwa tunatafuta, na wakaenda na yeye.
Okay. Na umewahi jua huyu rafiki yako huwa anafanya kazi gani?
Aliniambia ni kama daktari.
Ni daktari.
Aliniambia ni daktari.
Okay. Na si amesomea huku? Si unaweza jua kama alisomea udaktari, si ni mtu amesoma na huku Makueni?
Sasa alisomea huku Makueni, lakini sikukuwanga na yeye sana. Ni kama tu vile unakutananga na mtu na anakuwa tu rafiki yako, mnakutana mnajuana na anakuwa rafiki yako.
Okay. So anasema alikuwa daktari. Na hao wenye waliwachukua walikuwa watu wangapi? Walikuwa watu wangapi kwa gari hii gari ilimchukua?
Walikuwa kama watu wawili, lakini huyo mmoja ndio nilimfahamu kabisa.
Huyu mnono.
Huyo mnono mweupe huyo alikuwa kama askari mwenye alituchukua na pikipiki.
Oh. Okay. Na unaweza jua number plate ya, unaweza kumbuka gari ilikuwa ya kala gani ama number plate? Ama huwezi kumbuka?
Siwezi kumbuka hiyo.
Okay. Yeah, so juu inasemekana huyo kijana hajaonekana miezi 6 tangu hiyo muone. Hajaonekana miezi 6 tangu muone. Na Anatafutwa. Na unajua ya kwamba alioa?
Kama hakukuwa kama ameoa.
Hakuwa ameoa. Kwa hivyo wewe hujui kama alikuwa ameoa.
Eh.
Ni sawa sawa. So nashukuru kwa sababu ya kuongea na wewe. Ninaendelea kutembea tembea nikitafuta the whereabouts yake penye yako, ni kwa sababu hapatikani. Hapatikani saa hizi ni miezi 6. Na asante kwa kunipatia clue ya mtu ambaye alimchukua, kwa sababu hiyo picha ambayo umenichorea, kuna mtu ambaye pia ninamuinvestigate ambaye anakaa kwa hiyo picha, although yule naye ni mweusi. Huyo mnono ni mnono ndio, lakini mweusi, labda hukumuona vizuri, lakini ni mweusi kidogo.
Yeah.
So wacha na wewe unafanya kazi gani huku Makueni?
Mimi huku nafanyanga tu kazi ya tu nakaanga tu hapa nyumbani. Nafanyanga kazi ya shamba, kazi ya kuchoma makaa, ile kazi yenye napatana nayo ndio nafanyanga.
Kwa hivyo nikikupatia contract ya kunichomea makaa ya kuja Nairobi unaweza fanya?
Mimi naweza fanya.
Okay. So ukichomea mtu makaa unamchomea na pesa ngapi? Gunia moja
Gunia moja ni 400.
400. Alafu mimi nabeba ama
Sinakuja nachoma na naichukua naweka kwa gunia inajaa. Sasa ndio nasema hiyo ni gunia moja.
Na kuni ya kuchoma ni ya nani? Kuni ya kuchoma ni ya nani?
Si yako.
Oh, ni yangu.
Wewe ndio utanionyesha.
Oh. So mimi ndio nanunua kuni alafu nakuonyesha na 400.
Na mimi nakuja na kuchomea.
Okay. So guys, huyu pia kama unaweza taka kuchoma makaa ako hapa atakusaidia katika kuchoma makaa. Nimesikia amesema anachoma makaa na 400. Kwa hivyo to promote Wakenya, to promote mashambani na Mungu ataenda kutubariki. So nimefurahi sana kwa kukutana na wewe. So wacha mimi niendelee na kutafuta tafuta, najua Mwenyezi Mungu. Usiogope, naona uko na wasiwasi.
Hapana, sina wasiwasi mimi.
Usiogope mimi. Umejua kama haujafanya chochote mbaya, mtu hawezi akakushika ama mtu hawezi akakufanyia mabaya. Sawa sawa. So nimeshukuru sana.
Haya, asante hata wewe.
Ubarikiwe sana. Haya. Haya. Asante.
Haya.
Haya, thank you so much my people. Huyo alikuwa ni mmoja wa marafiki zake Evans. Tumeongea na yeye na najua kwamba Mungu yuko. Sawa.